Ifuatayo ni historia fupi ya Edward Ngoyai Lowassa ambaye alizaliwa tarehe 26 Agasti na alikuwa mwanasiasa nchini Tanzania na amefariki Februari 10 mwaka 2024. Alikuwa ni mwanachama wa CCM kuanzia tarehe ya kuingia bungeni mnamo mwaka 1990 na alirudishwa mnamo mwaka 2005 kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Aliingia ofisini mnamo mwaka 2005, alitanguliwa na Frederick Sumaye na alikuwa ni Mkristo ambaye elimu yake ni ya chuo kikuu. Degree anazoshika ni Development Studies ni katika chuo cha University Bath huko Uingereza, na kazi yake kubwa alikuwa ni mwanasiasa. Alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa 10 wa nchi ya Tanzania mnamo tarehe 30 Disemba mwaka 2005, akajiuzuru tarehe 7 Februari mwaka 2008 kwa kashfa ya Richmond. Mnamo mwaka 2015 alikuwa mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lowassa ni mwenyeji na alikuwa mbunge wa Monduli katika mkoa wa Arusha. Alisoma shahada ya kwanza katika tamthilia yake chuo kikuu cha Dar es Salaam, halafu shahada ya pili ya sayansi ya maendeleo ya jamii chuo kikuu cha Hull nchini Uingereza. Nyadhifa mbalimbali alizowahi kushika. Lowassa ni mwanasiasa mkongwe mwenye uzoefu mbalimbali katika siasa za nchini Tanzania kwa kuwa aliwahi kushika vyeo mbalimbali katika serikali kama vile waziri mdogo wa mazingira na mapambano dhidi ya umasikini katika ofisi ya makamu wa rais mnamo mwaka 1988 mpaka mwaka 2000, mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano mnamo mwaka 1989 mpaka mwaka 1990. Pia aliwahi kuwa waziri mdogo wa haki, mambo ya bunge katika ofisi ya makamu wa rais kuanzia mnamo mwaka 1990 mpaka mwaka 1993, mbunge wa Monduli mnamo mwaka 1990, na katikati Disemba mwaka 2005 alipitishwa na bunge kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Na tukatazamie uchaguzi mkuu ambao ulifanyika mwaka 1995. Mwaka 1995 Edward Lowassa aliamua kuingia katika mchakato wa kumpata mgombea urais kwa tiketi ya CCM. Wakati huo Lowassa aliombwa na Umoja wa Vijana kupitia kikao cha Baraza Kuu la Taifa achukue fomu akiwa miongoni mwa wana CCM wanne ambao vijana waliamini wataweza kulisaidia taifa kupinga hatua za haraka kuelekea maendeleo endelevu. Wengine walikuwa wametajwa na Umoja wa Vijana ni Salim Ahmed Salim, Lawrence Gama na jaji mstaafu Mark Bomani. Katika hatua ya kuchagua majina matatu kati ya majina 11 aliyoomba nafasi hiyo, Lowassa akawa hakupendekezwa, lakini hakununa wala kususa, bali aliamini kuwa mwanamapinduzi mwenzie Jakaya Mrisho Kikwete ataweza kutekeleza dhamira aliyokuwa nayo ya kuwaleta Watanzania maendeleo. Hivyo alirudi kwa makundi mbalimbali wakiwemo vijana wa CCM ambao walihoji kwa nini ameanguliwa na yeye kwa utii mkubwa kwa CCM. Aliwataka vijana na viongozi wengine waheshimu maamuzi ya chama kumuunga mkono Kikwete. Ikumbuke kuwa mwana CCM mwingine aliyekuwa anakubalika kwa umma Lowassa aliondoka mapema CCM sababu ndogo tu ya kubadilishiwa wizara na kuamua kwenda chama cha NCCR Mageuzi ambako aligombea urais kwa chama hicho na kuleta upinzani mkubwa. Yapo maneno ya baadhi ya wanasiasa kwamba kutoteuliwa kugombea kwa Lowassa kulitokana na kuonekana anamiliki fedha nyingi akiwa na muda mfupi kwenye utumishi wa umma. Lakini pia inasemekana kuwa wale walihoji kukatwa kwa jina lake kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa. Majibu yalikuwa CCM iliamua kupeleka majina matatu kwenye mkutano mkuu ili wachague mmoja katika uwakilisho huo wa majina. Walipenda upatikane mtu mzima mmoja mwenye umri wa kati mmoja na kijana mmoja. Wakati hao ni mzee David Msuya ambaye ni mtu mzima, Benjamin Mkapa ambaye umri wake ulikuwa wakati na kijana ambaye ni Jakaya Kikwete. Lakini maneno hayo ya baadhi ya wanasiasa hayakuishia hapo. Akadai baada ya Rais Mkapa kuchaguliwa hakumteua Lowassa kwa kuwa aliagizwa na Mwalimu Nyerere asimteue mpaka uchunguzi achunguzwe kama uwezo kiasi wa fedha alionao unatokana na mapato halali, kama sivyo halali asimteue. Mwaka 1997 Rais Mkapa akamteua Lowassa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira. Lakini pia swala lililomtoa kwenye uongozi lililomfanya kwamba ajiudhuru na kutoka kwenye chama ni sakata la Richmond. Tarehe 7 Februari mwaka 2008 Lowassa alijiuzulu baada ya kushtakiwa kuwa ameshiriki katika kashfa ya Richmond. Kamati ya bunge iliwahi kuchunguliwa mkataba baina ya kampuni ya TANESCO na kampuni ya Richmond Development Company LLC kutoa Houston, Texas. Kamati ya wabunge watano chini ya mwenyekiti Harrison Mwakyembe ikaona mkataba huu Ilikuwa na udanganyifu. Richmond ilipewa kazi ya kutengeneza megawati 100 za umeme kila siku baada ya ukame wa mwaka 2006 ulipunguza uwezo wa TANESCO kutoa umeme nchini kutokana na mitambo yake ya umeme maji, lakini mitambo ya dharura ya Richmond ilichelewa kufika nchini hapa, haikufanya kazi ilivyotakiwa. Hata hivyo, serikali ikaendelea kulipa zawadi ya dola za Marekani 100,000 kila siku. Kamati ya bunge ikaona ya kwamba Lowassa alishawishi azimio kuhusu mkataba wa Richmond kwa kupuuza masharti ya kisheria na kinyume cha ushauri wa TANESCO. Baada ya kujadiliwa kwa taarifa ya kamati kwenye bunge, Lowassa akajiuzuru pamoja na Ibrahim Msabaha na Nazir Karamagima waliowahi kuwa mawaziri wa nishati. Hata hivyo, Lowassa alikataa kwamba alikuwa na hatia, alikana kwamba alikuwa na hatia yoyote. Lakini pia Lowassa alikuwa mgombea wa urais mnamo mwaka 2015. Mwaka 2014 Lowassa alisimamishwa na kamati kuu ya CCM baada ya kushtakiwa kwamba aliwahi kuanzisha kampeni ya kuwa mgombea wa urais kabla kipindi alichokubaliwa na chama hiki. Mwezi Mei 2015 hatimaye aliweza kuanzisha kampeni yake rasmi, lakini kamati kuu ya CCM ilimuondoa katika orodha ya majina yaliyopelekwa kwa uteuzi huu ndani ya chama. Lowassa akaondoka katika chama cha CCM na tarehe 28 Julai 2015 alijiunga rasmi na chama cha upinzani Chadema. Siku chache baadaye aliteuliwa kwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema mnamo Oktoba 2015. Kadiri ya tume ya uchaguzi alishindwa kwa kupata asilimia 39.97 za kura zote na mgombea wa CCM John Pombe Magufuli aliyepata asilimia 58.46. Baada ya 2015 Lowassa aliendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Mwaka 2016 alitangaza ya kwamba hawezi kurudi kwenye kamwe CCM. Kwenye Januari 2018 aliwahi kuwa na mazungumzo marefu na Rais Magufuli. Tarehe 1 Machi 2019 alirudi kwenye chama chake cha awali CCM. Hivyo ndivyo ambavyo ni historia yake fupi ya tunaweza tukasema hayati, kwa sababu alikuwa mpambanaji wa taifa letu la Tanzania, na kwa kweli amepambana na kulifikisha taifa letu hapa tulipo, na pengine alikuwa ni mwanasiasa ambaye ni mkongwe na alikuwa analeta changamoto, alikuwa analeta moto moto, joto la moto kwenye siasa kutokana na upinzani mwingi, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye hekima zake, maana anasema siku zote wazee fahari yao ni kuwa na mvi kichwani. Hakika alikuna wimbo mmoja ulikuwa unahusu Lowassa kwamba nywele nyeupe, moyo mweupe, njia nyeupe kwenda Ikulu, kipindi hicho cha kampeni mnamo mwaka 2015. Hii ni Aza Media Channel. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yako mengine mazuri ninakuletea kuhusiana na hili. Ni majonzi na pigo kubwa ambalo tumelipata taifa letu la Tanzania kutokana na mwanasiasa huyu mkongwe, na ikitazamiwa kwamba tunaelekea kwenye masuala mazima ya kampeni na uchaguzi. Pengine alikuwa angefaa kushauri katika harakati za kampeni kwenye chama cha CCM. Wakati huo alikuwa ni mwanachama wa CCM, lakini pia pengine kutokana na uzoefu wake tungekuwa tumepata taswira. Hakika ni majonzi kwa taifa letu la Tanzania. Roho ya marehemu ilazwe mahali pema peponi. Amen.